Kadri nchi inavyoelekea katika kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2026, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imewahimiza watumiaji wa mitandao ya kijamii kuwa na tahadhari na kuzingatia kikamilifu sheria ili kuzuia kuenea kwa matamshi ya chuki mtandaoni. Katika kuendeleza uhamasishaji huo, tume imeanzisha mpango unaolenga kuimarisha mshikamano wa kijamii, kushughulikia matamshi ya chuki na kukuza usawa wa kijinsia katika kaunti 9. Akizungumza kwa niaba ya tume hiyo, naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya NCIC Oliver Metet alitangaza uzinduzi wa mikakati kadhaa muhimu iliyolenga kudhibiti matamshi hatari. Mikakati hiyo ni pamoja na mwongozo mpya wa matumizi ya mitandao ya kijamii, uchambuzi wa kijinsia kuhusu matamshi yenye madhara.
Include Marsabit, we also have Mandera, Laikipia, among others. So basically these guidelines, the social media guidelines, will be able to guide engagements, especially those people who are using social media platforms, to ensure that they do not propagate hate speech or incitement through those platforms.
Wako active kwa social media ama digital space, wawe very careful that ile maneno unatumia sio ya kuleta uhasama kati ya watu ama kati ya wananchi.
Ningependa kuwapongeza kwa vile some of the vitu ambazo tuliwaambia wangeweza kuangazia vizuri kuhusu masuala ya teknolojia na vijana yameweza kuangaziwa katika hiyo ripoti, na ambayo pia it's not about hate speech, pia wameangazia mambo ya extremism, radicalization of the local youths, of which Isiolo tumekuwa some Isiolo youths wamekuwa victims ya radicalization on the online spaces.